Na mtazamaji, je, umewahi kudhani kwamba unaweza kupata bidhaa za shambani zinazokuzwa na kuuzwa katikati ya jiji? Bila shaka sio rahisi hapa kwetu nchini na pia katika mataifa yaliyoendelea, lakini katika ziara yangu nchini Ufaransa nilipata fursa ya kutembelea mradi wa kupanda vyakula katikati ya jiji la Paris, ambao mbali na kutoa mazao ya kuuza umekuwa kivutio sio tu kwa watalii bali hata wenyeji ambao huzuru kupata mafunzo ya jinsi ya kuzalisha vyakula mijini licha ya ukosefu wa ardhi ya kufanya kilimo. Marie Duane ni mwanamke bomba anayejishughulisha sana na mradi huo. Katikati ya jiji la Paris, wengi wangependa kujihusisha na shughuli za kifahari zenye mvuto wa aina yake. Lakini kinyume na matarajio ya wengi, kuna shughuli za kilimo ambazo zimeanza kupata umaarufu na hata kuwa kivutio sio tu kwa wageni bali hata wenyeji wenye ari ya kukuza vyakula vyao wenyewe. Hii ni mojawapo ya sehemu ya juu kabisa ya majumba makubwa jijini humo ambayo sasa yanaonekana kupata umaarufu wa shughuli za kilimo.
Design is sort of a domestic system for balconies or terrace.
Marie Dahain akipata riziki yake kila siku kutoka hapa, huku akiwa anafanya shughuli anayoienzi kwa dhati.
You have sort of pockets you can see here, and we put soil in it. So we put the soil and the plants, and then the roots can grow, they can spread on this sort of green wall here, so they can grow.
Kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya miaka 5 sasa, na taaluma aliyosomea kupambia mabustani ikimsaidia sana kufanikisha kilimo hiki. Kila wakati yuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba licha ya ukosefu wa nafasi za kuendeleza kilimo katika jiji hili lenye shughuli nyingi na miundo msingi inayoimarika kila uchao, wenyeji pia wanaweza kupata vyakula vinavyokuzwa hapa moja kwa moja kutoka kwenye mashamba hayo ambayo kufikia sasa yanakuza zaidi ya mimea 18,000.
This is a kale, for instance, so it grows well in the winter. We have Exactly, this is rosemary.
You can see rosemary here.
We have a bit of thyme here. This is lavender. So the idea was to create ecosystem with the materials you have locally.
Huku Ufaransa ikiwa miongoni mwa mataifa yanayojitahidi kuimarisha miji na kubadili mfumo wa maisha kwa wakazi, Marie amekuwa akishiriki sana katika kupaza sauti ya kuhamasisha wenyeji kuzamia kilimo.
Because it's vertical, we grow more plants per square meter. So it's interesting in cities, you don't have access to lots of space.
Huenda mradi huu ukaonekana rahisi, lakini kuna taratibu nyingi za kitaalam zinazotumika ili kufanikisha, na pia kujituma kwa hali ya juu kunahitajika.
You have the water coming from the top, you have pipes hidden in there, and then they're dripping, and then the plants collect the water and the nutrients. If there is extra water, it's collected into the white gutter here.
Na si hayo tu, mradi huu umepanuliwa na kuhusisha kuvuna asali kupitia mizinga ya nyuki na ufugaji samaki, bidhaa zote hizo zikipata soko ndani ya jiji hili la Paris. Bila shaka kinachoendelezwa hapa ni mfumo mzuri unaoweza kuigwa katika eneo lolote, na la muhimu zaidi kuondoa ile dhana ya kwamba kilimo hakiwezi kufanyika katika miji yenye pilka pilka nyingi za kila siku.